Cha kutumaini sina.
Bible ya Swahili nini unachukua neno baba neno?
Oh. When we finish to sing, go inside. Get a Bible. This one. See if chair another table.
I sit down.
Haleluya, haleluya. Wimbo wa tenzi namba 15, cha kutumaini sina. Haleluya. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema
Wa kutosha,
dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Asante mfalme wa falme.
Amen.
Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you. Tunakwenda kumsifu Mungu. Mungu anakaa katika sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Tunakwenda kumwimbia Mungu, tunamwambia ametenda mema.
Amen.
Haleluya. Asante Bwana Yesu.
Mema Bwana Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza.
Ametenda mema.
Hey!
Bwana Yesu ndio maana leo ninamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza.
Ametenda mema. Bwana Yesu ndio maana leo ninamtukuza.
Ametenda mema maishani mwangu, ndiyo maana leo ninamtukuza.
Ametenda mema. Bwana Yesu ndio maana leo ninamtukuza.
Ametenda mema rohoni mwangu, ndiyo maana leo ninamtukuza.
Ametenda mema. Bwana Yesu ndio maana leo ninamtukuza.
Ndiyo maana leo, ndiyo maana leo, ndiyo maana leo,
Ninamtukuza. Ninamtukuza. Ninamtukuza.
ndiyo maana leo, ndiyo maana leo, ndiyo maana leo, ndiyo maana leo, ndiyo maana leo.
Ninamtukuza. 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 Ninamtukuza.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen, amen, amen.
Yesu Kristo ni mwenye huruma, ametenda mema maishani mwetu, ndiyo maana leo tunamtukuza.
Amen. Amen. Amen, amen. Amen.
Haleluya! You have done me so good, Master Jesus, I will praise you today and rest of my life.
You have done me so good.
Hey, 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 hey.
Master Jesus, I will praise you today and rest of my life.
You have done me so good in my life, I will praise you today and rest of my life.
You have done me so good. Master Jesus, I will praise you today and rest of my life.
You have done me so good in my soul, I will praise you today and rest of my life.
You have done me so good. Master Jesus, I will praise you today and the rest of my life.
You have done me so good in my heart, I will praise you today and rest of my life.
Lord Jesus, I will praise you today and the rest of my life.
I will praise you today.
And the rest of my life.
I will praise you today.
And the rest of my life.
I will praise you today.
And the rest of my life.
I will praise you today.
And the rest of my life.
I will praise you today.
And the rest of my life.
I will praise you today.
And the rest of my life.
I will praise you today.
And the rest of my life.
I will praise you today.
And the rest of my life.
Hallelujah!
Amen.
Jesus has done good in our lives.
Amen, amen.
That's why we praise him today and for the rest of our life.
Amen. Amen, amen.
Hallelujah!
Amen.
I will praise you today.
The rest of my life.
I will praise you today.
And the rest of my life.
Thank you, Jesus.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu linasema Mungu anawatafuta wale wamwabuduo katika roho na kweli.
Amen, amen.
Kwa nini Mungu anawatafuta? Kwa sababu watu wao ni kazi kupatikana.
Amen.
Leo hii wapo watu wanaokwenda makanisani wanamwabudu Mungu, Lakini kwa sababu hawamaanishi wanachokiimba au maneno wanayoyasema katika kumwabudu Mungu, ibada yao inafanyika kuwa ibada batili ambayo sio ibada na roho na kweli. Kwa hiyo tunapokwenda kumwabudu Mungu, hakikisha neno unalomwambia fanya kama Mungu yuko mbele yako. Maanisha kile unachokisema ili uweze kumtolea Mungu ibada ya roho na ibada ya kweli. Haleluya. Asante Bwana Yesu Kristo. Ni wewe Bwana, wa kuabudiwa ni wewe Bwana Yesu Kristo. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu, mamlaka ni wewe, ni wewe Yesu,
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
ni wewe Bwana
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
wa kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu na
na heshima, ni wewe mwenye nguvu, mamlaka ni wewe, ni wewe Yesu
wewe mamlaka, ni wewe, ni wewe kuabudiwa, ni wewe,
wa kuabudiwa, ni wewe Bwana wa kuabudiwa,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu, mamlaka ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu, mamlaka ni wewe.
wa kupewa sifa ni wewe ni wewe wa kupewa sifa ni wewe,
Ni wewe Bwana Yesu Kristo, wewe ndiye unastahili kuabudiwa Bwana. Tunakuabudu mahali hapa Bwana Yesu Kristo, kwa kuwa wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Tunakusujudia wewe Bwana Yesu, kwa kuwa unastahili. Hatuna Mungu mwingine Bwana isipokuwa wewe Bwana Yesu Kristo. Ni wewe wa kuabudiwa Bwana. Tunakuabudu mahali hapa. Pokea ibada yetu Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Wa kupewa sifa
kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe
ni wewe mwenye nguvu, mamlaka
mamlaka, ni wewe
ni wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu, mamlaka ni wewe, ni wa kuabudiwa.
kupewa sifa na utukufu ni wewe,
Sifa na utukufu na Wewe mwenye nguvu, mamlaka ni wewe, ni wa kuabudiwa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu, mamlaka ni wewe, ni wa kuabudiwa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu, mamlaka ni wewe, ni wa kuabudiwa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu, mamlaka ni wewe. Tunakuabudu Bwana Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu sana, wewe ni wa kuabudiwa Bwana. Ndiyo maana wanaokutana na wewe wanajikuta wanaanguka chini na kusujudu, kwa kuwa wewe ni Mungu wa kuabudiwa Bwana.
Shusha mkono.
Asante Yesu. Thank you Jesus.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Tunamshukuru Mungu. Naweza tukaketi kwa ajili ya matangazo.
Amen.
Nyumba ya Sala kwa mataifa yote, tuna channel yetu ya YouTube. Tuna channel mbili za YouTube. Moja inaitwa Top Gospel TV ambayo ina mafundisho ya Kiingereza, na ya pili inaitwa Top Gospel TV Swahili ambayo ina mafundisho ya Kiswahili. Na chaneli hizi zote mbili zinaleta na tena Injili ambayo alisema Bwana Yesu Kristo kwenye Mathayo 24 mstari wa 14. Hili ndilo jukumu la chaneli hizi mbili, kuwaweka sawa watu wa Mungu ili waweze kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Wapo watumishi wengi wa Mungu ambao wameitwa kwa kusudi la kuandaa watakatifu kumkamilisha bibi harusi, lakini Mungu ametupa neema ya kuwafikisha watu wa Mungu mbinguni. Tumepewa neema ya kulifikisha kanisa mbinguni.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ndiyo maono yetu ya kanisa hili.
Amen, amen.
Ijapokuwa tunaonekana wachache na wadogo, lakini Mungu yuko pamoja nasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mungu ametupa upako wa kutosha na neema ya kutosha ya kuifanya na kuimaliza kazi yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu alipokuwa hapa duniani aliwaambia mitume, ijapokuwa walikuwa wengi, walikuwa 12. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ijapokuwa walikuwa 12, yani walikuwa tayari kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Amen.
Sasa hao walikuwa 12, bado tena walikuwepo na wengine, ikafika idadi ya 70. Mpaka Bwana Yesu anaondoka, wale waliokuwa wako naye wanakwenda naye kila anapokwenda walifika idadi ya 120. Na hao ndio watu ambao walikuwepo Yerusalemu siku ya Pentekoste na wakapokea Roho Mtakatifu. Ijapokuwa walikuwa wengi namna hiyo, lakini Bwana Yesu aliwafundisha neno, akasema, ombeni kwamba watu Mungu aweze kuleta watendakazi kwenye mavuno yake. Bwana Yesu alisema mavuno ni mengi na watendakazi ni wachache.
Amen.
Ijapokuwa walikuwa wako 120, lakini Bwana Yesu alisema watendakazi ni wachache. Kwa hiyo katika ufalme wa Mungu, katika kanisa kuna hitaji la watendakazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kama Bwana Yesu aliwaambia mitume waombe maombi hayo, na leo hii ninawakumbusha tena watumishi wa Mungu ambao mko mahali hapa na watoto wa Mungu, Ombeni Bwana wa mavuno alete watendakazi kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Katika madhabahu hii kuna mambo mengi, yapo mengi sana yanahitaji uangalizi. Lipo swala la hazina.
Amen, amen.
Tunahitaji mtendakazi ambaye atatazama mambo yote yanayohusu sadaka na mahitaji na mahesabu ya sadaka.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena tunahitaji wapishi ambao watakaokuwa wanaandaa chakula kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa sababu maagizo ya Bwana Yesu aliagiza, toeni fungu la 10 ili kiwemo chakula nyumbani mwangu. Kwa hiyo katika nyumba ya Mungu inatakiwa kuwe na chakula baada ya ibada. Sasa tunahitaji watendakazi, watu au mtu atakayejitolea kwa ajili ya kupika kwa ajili ya watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Mwisho wa matangazo, ni wakati wa ushuhuda. Kama kuna mtu ana ushuhuda wa nini Mungu ambacho amemtendea, tunakukaribisha madhabahuni hapa kwa ajili ya kushuhudia mambo makuu ambayo Mungu amekutendea kwa kupitia madhabahu hii ya nyumba ya sala kwa mataifa yote. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya neema uliotupa, asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya afya. Tunakurudishia sifa, utukufu na heshima kwenye kiti chako cha enzi cha mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Karibu nyumbani kwa Bwana.
Amen, amen.
Haleluya. Twende mbele za Mungu kumtolea Mungu wetu sadaka.
Amen.
Tunakwenda kusoma neno la kusindikizia sadaka hizi. Kama uko mahali hapa unahitaji kumtolea Mungu sadaka, unaweza ukanyosha mkono wako mahali ulipo ili watumishi wa Mungu waweze kukuletea bahasha. Sadaka ni siri, sadaka sio matangazo, kila mtu aone kiasi gani ambacho unachomtolea Mungu. Ni siri yako kati ya wewe na Mungu. Haleluya. Ninaomba tusimame kwa ajili ya kuliheshimu neno la Mungu tunaposoma neno la kusindikizia sadaka hizi. Tunakwenda kusoma neno la kusimamia la kusindikizia sadaka hizi kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 19 na mstari ule wa 21. Ninasoma kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Haleluya. Tunaweza kukaa kidogo kwa ajili ya maelezo, alafu tutamtolea Mungu wetu sadaka. Haleluya. Hapa kuna mtu mmoja alikuja kwa Bwana Yesu. Huyu mtu alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi, ijapokuwa alikuwa ambatani na Bwana Yesu siku zote alipokuwa na wale wanafunzi wake, lakini huyu alikuwa ni mshika sheria, ni mtu ambaye amezishika sheria tangu utotoni. Alimfuata Bwana Yesu akamuuliza, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi ufalme wa Mungu? Akapewa maelezo ya kuuza alivyo navyo awape maskini, naye atakuwa na hazina mbinguni, Kisha Bwana Yesu akamwambia, kisha njoo unifuate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo muhimu katika utoaji wako, unapomtolea Mungu sadaka, sadaka yako kama ninavyoeleza kila siku itabaki hapa duniani na itatumika kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya kwenye kanisa na kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Lakini kuna jambo moja, kuna kitu kinaitwa sadaka katika hiyo pesa au mali yoyote utakayomtolea Mungu. Sadaka ni ule uthamani ambao huo ndio unakwenda mbinguni, na huo unapokwenda mbinguni, kule mbinguni kunakuwa na hazina yako. Hazina maana yake ni akiba. Watu wengi hawana akiba mbinguni, wanaishi hapa duniani, kule mbinguni hawana akiba. Kwa sababu hiyo, wanapokuwa wanaishi hapa duniani, mioyo yao inakuwa haijapatanishwa na mbingu. Kwa hiyo ni rahisi watu wao kufanya dhambi, ni rahisi kufanya makosa, kwa sababu mioyo yao inakuwa imeambatanishwa na vitu vya hapa duniani. Moyo una tabia ya kupenda vitu. Moyo kama moyo una tabia ya upendo. Kama moyo wako hujauongoza katika kupenda vitu sahihi, inamaanisha kwamba moyo wako utaelekea katika kupenda vitu ambavyo sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapomtolea Mungu sadaka yako, ule uthamani wa sadaka, kama ukitoa sawasawa na maelekezo ya Mungu, kama Bwana Yesu alivyomwelekeza huyu, nenda kauze mali zako wape maskini. Huyu alielekezwa akawape maskini, na Bwana Yesu akamwambia utakuwa na hazina mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu akifuata maelekezo ya Mungu, na Mungu ametuelekeza tunapotoa sadaka zetu tutoe mahali ambapo ameliweka jina lake, hata kama kuna watu wawili au watatu, lakini kama Mungu ameliweka jina lake mahali hapo, basi unapotoa sadaka yako mahali hapo katika usahihi, unakuwa na hazina mbinguni, na hazina yako inapokuwa mbinguni, na moyo wako unakuwa mbinguni. Moyo wako unapokuwa mbinguni, moyo wako wenyewe utakuongoza katika kutenda mambo mema. Moyo utakuwa unatamani mambo ya ufalme wa Mungu kwa sababu unakuwa uko kule mbinguni. Lakini moyo wako unapokuwa hauko mbinguni, moyo wako unapokuwa duniani, utaanza kupenda mambo ya dunia. Ndio maana leo hii kuna watu wanapenda dhambi na wanasema da, natamani sana kumtii Mungu lakini siwezi nikamtii Mungu kwa sababu